Bwana Ugur baada ya kujua ukweli kwamba baba yake mzazi ni Kema aliamua kutoka nje ya nyumba kuja kupunga upepo. Wakati apunga zake upepo, kuna huyu polisi mmoja ambaye, wewe dogo, wewe dogo, Kwema unafanya nini hapa, mbona uko peke yako? Njaa inakuuma. Akataka kumpa bwana mkubwa mkate, dogo janja huyo Ugur kakimbia. Sasa upande wa pili Mahir anakuja na zawadi ya maua na kumkabidhi bidada Asiye na kumwambia hivi, "Embu nipe simu yako nikupige picha, sababu hayo maua yamekupendeza sana." Wakati anataka kumpiga picha, message ya Zuhal sikaja akasema hivi, Zuhal anajua kila kitu kwamba mimi na wewe tuna mahusiano. Bwana mkubwa Mahir akaishuhudia ile message, machozi yakamtiririka na kuamua sasa kuja kutoka nje ya nyumba kuja kukaa peke yake, huku akianza sasa kuunganisha matukio tofauti tofauti ya nyakati tofauti tofauti, ambayo matukio yote aliunganisha ni kweli na alikuwa anaonyesha kwamba Kemal na Asiye ni wana mahusiano. Bwana mkubwa Mahir machozi yakaanza kumtiririka. Upande wa pili sasa bidada Zuhal alikuwa anakimbiliwa na bwana mkubwa Kemal baada ya Kemal kugundua kwamba Zuhal ndo amecheza mchezo mchafu wa kumtumia message bidada Asiye. Sasa Zuhal akabidi asimamishe gari ghafla, na vipi, mbona anafuatafuata, kuna nini kwani? Sasa Zuhal akanajua ni masuala ya kiofisi, lakini bwana mkubwa Kemal alikuwa ongelei kabisa masuala ya ofisi. Anambia, oh, unaongelea kuhusu mimi kunitumia message Asiye. Anambia, kwa nini umeshika simu yangu? Anambia hivi, hatimaye nimejua kweli kwamba wewe na Asiye ni mna mapenzi, mna uhusiano. Hivi kwa nini unafanya hivyo? Hivi mke wako akijua sitafukuza. Ile ile foka foka pale. Sasa bwana mkubwa Kemal akashindwa kujizuia, anambia sikiliza, Asiye ni mke wangu wa zamani, wale watoto ni watoto wangu. Unasemaje? Ambia huo ndio ukweli. Bidada Zuhal akaishiwa na pawa. Huku bwana mkubwa Kemal akamwambia hivi, nataka niende mbali na watoto wangu, niende nao mbali kabisa kabisa kabisa, yani sasa hivi sina budi. Mwisho wa siku bidada Zuhal akabidi tu aambiwe na bwana mkubwa Kemal kwamba kwa kuwa unajua kinachoendelea, tafadhali nakuomba ukae mbali na hili swala. Bidada Zuhal akamwambia sawa, nimekuelewa, nitakaa mbali na hili swala. Bidada baada ya kujua ule kweli aliishiwa na paa. Upande wa pili Asiye pamoja na binti yake Nergis walikuwa wanamtafuta dogo janja Ugur, nyumba nzima kana mkosa. Bwana mkubwa Kemal akampigia simu Asiye, anamwambia hivi, Zuhal anajua kila kitu na nishamwambia kila kitu na nimemwambia akae mbali na sisi. Sasa wakajificha ghafla baada ya kumuona sasa dogo janja Ugur amekuja na polisi. Wakasema hapa huyu polisi atatuletea so. Sasa yule polisi akati amshika dogo janja Ugur, bwana mkubwa Mahiri akatokea. Mahiri akakumbatiwa na yule dogo janja, anambia oh, huyu mtoto kaniambia anaishi hapa. Anambia ndio, ni mwanangu. Akasema oh, safi kabisa. Usiona mwacha anatoka toka mwenyewe ataibiwa bana. Anambia ah, alijisahau tu mara moja. Bwana mkubwa Mahiri akajitetea tetea pale. Sasa mamake na Mahiri anamfahamu kijana. Anambia oh, mwanangu, oh, huyu ni mtoto wa ndugu yako si nini? Akamwambia ah, safi. Habari yako salama, akasalimia salimia. Lakini bwana mkubwa Mahiri alipata kumuona Asiye pamoja na Nergis walikuwa wanajificha na kumkwepa yule polisi. Mwisho wa siku polisi akaondoka, kisha dogo janja Ugur akafuatwa na Asiye pamoja na Nergis. Bwana mkubwa Mahiri hakutaka tukaongelesha, akajikataa zake. Hofu ya Asiye pamoja na Nergis ilikuwa ni kwamba dogo janja Ugur atakuwa amesema chochote, lakini kwa bahati nzuri Ugur akasifiwa kwa kutosema chochote. Lakini Ugur hakutaka kuongea na mtu yote, sababu alikuwa ni mtu mwenye mawazo, na akaamua sasa kujiegesha zake pale kitandani, huku akikumbukia lile tukio alilolisikia kwamba Kemal ndiye baba yake mzazi. Machozi dogo janja yakawa tu yanamtiririka.